Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya video ya faragha ya kusambaa katika mitandao ya jamii ikimwonyesha aliyekuwa akisemekana kwamba ni mwanafunzi wa IFM ambapo jina lake kwa sasa limeweza kufahamika kwamba ni Grace Kisaka. Basi unavyoambia mwanadada huyo ameweza kutoa maneno fulani hivi baada ya video hizo kusambaa na kumshtumu mpenzi wake ambaye alikuwa naye kimapenzi, na inavyosemekana kwamba waliachana. Baada ya kuachana, mpenzi wake huyo ndo akaamua kuzisambaza hizo video ambazo zilikuwa zikionyesha ni video za faragha. Ukiangalia kwa siku ya jana, basi video hizo zilikuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Tumeshuhudia pia hata katika magrupu ya WhatsApp, habari iliyokuwa mjini ni habari ya connection. Lakini kwa upande mwingine Grace Kisaka basi ameweza kutweet maneno fulani hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter. Basi ameandika hivi: "Sheria inafata mkondo wake and I will be 100% truth teller and supportive to our police. Nakubali kudhalilika, ila huyu mnyama mbwa mchawi muuaji akamatwe. Just because I said I don't want to continue to be like this in relationship anymore. He blackmailed me. No woman deserves this." Yani hapo akimaanisha hivi, yani ameweza kuongea maneno ya uchungu na kumaanisha kwamba yani Grace ni mwanachuo, amesema alipoamua kusitisha mahusiano na mwanaume aliyekuwa naye ndio jamaa akaamua kumkomoa kwa kuachia video hizo. Grace amesema atatoa ushirikiano kwa polisi ili sheria ichukue mkondo wake, na amesema kwamba wanaosambaza habari za kwamba amejiua waache mara moja, kwa sababu ni habari za uongo na sio nzuri katika jamii. Na amesema kwamba anapenda kutoa yani pole nyingi, yani anajisikia vibaya kwa wazazi wake hususan mzee Kisaka, na pia anapenda kushukuru mama yake pia kwa kuwa mama mzuri kwake yeye tokea tukio hili limemkuta, na ameweza kuungana naye kumpa moyo. Kwa upande mwingine, yeye ameweza kuthibitisha kwamba mpenzi wake ndiye aliyesababisha video hizi kusambaa, yani baada ya kuachana naye basi mpenzi wake huyo ameamua kuzisambaza video hizo, na amesema kwamba atatoa ushirikiano kwa polisi kuhakikisha kwamba huyu mtu mkatili anatiwa mbaroni, kwa sababu ye mwenyewe kwa kweli ameshangaa sana kuona video zake za faragha zikisambaa jamani. Lakini kwa upande mwingine tunaona matukio haya kwa upande wa Tanzania yanatokea sana, lakini watu wengi wanashauri sana, unapokuwa faragha uwe pamoja na mpenzi wako, basi tuache mambo ya kujirekodi, kwa sababu tunajijua wenyewe ni watu wa aina fulani. Kwa hiyo hairuhusiwi mambo ya kujirekodi rekodi, hizo zinakuwa ni mbaya. Kwa mfano kama hivyo tunaona Bibi Grace pamoja na mpenzi wake wameweza kuachana tu, basi mpenzi wake ameweza kuziachia hizo video, ameweza kuziachia hadharani. Kwa hiyo kwa sasa tunaona zinampa shida sana Grace, hususan kusumbuliwa, na ameweza kufunguka maneno mazito. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako unaongelea vipi wale watu wanaofanya mapenzi na kujirekodi, unaongelea vipi hili swala? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.